Mbali na kukosa makazi na kujeruhiwa, familia moja huko mkoani Kilimanjaro imepoteza watoto watatu baada ya nyumba waliokuwa wakiishi kuangukiwa na kifusi.
Sasa mvua hii bwana, hii mvua ilivyoanza imekuja usiku, tumeamshwa, watu wametoka nje wanakuta maji yanaanza kuingia ndani.
Nimepata mafuriko yameanzia kuanzia saa 9 usiku yakapanda mpaka kitandani, vitu vimetolewa nje, friji limetupwa kule, jiko la gesi limeondoka lile dogo.
Kuna nyumba ambayo imeangukiwa na kifusi, na kwa bahati mbaya katika tukio hilo la nyumba kifusi kuangukia nyumba, kuna madhara ya vifo vitatu vya watoto katika hiyo familia, lakini pia wapo majeruhi wengine wanne kutoka katika familia hiyo hiyo ambao pia waliokolewa na wamepelekwa katika hospitali. Na watu waliofariki hao watatu wote ni wanafunzi.
Wilayani Rufiji mkoani Pwani, wananchi wakahakikisha ukarabati unafanyika kwenye kituo cha afya na maeneo yote yaliyoathiriwa na mafuriko.
Kwa hiyo tumeelekeza mwezi huu ofisi ya mkuu wa mkoa, kwa maana mganga mkuu wa mkoa, mganga mkuu wa wilaya na kituo hiki weke utaratibu kisha kwamba huduma hizi zinaanza, wanamloka waanze kupata huduma hapa, wale wanaostahili kufanyiwa upasuaji. Na sasa upasuaji wa dharura uanze kufanyika hapa. Lakini tumeona kuna jengo letu la maabara kubwa sana lile. Kule ilikuwa tuna masuala ya umeme. Tushukuru kwamba kuna process zinaendelea, lakini zimechukua muda mrefu mno kupeleka tu pale umeme, wakati kituo chote majengo yote yana umeme. Kwa hiyo kushinda kupeleka pale umeme ni kuwanyima haki wanamloka kupata huduma za maabara katika sehemu ambayo ni nzuri.
Na huko Shinyanga, wakala wa barabara mijini na vijijini TARURA ukapewa siku 7 kurekebisha daraja lililokaribia kusombwa na maji.
Na kuomba uniletee taarifa ndani ya wiki hii, upande ule daraja mita 100 upande mmoja na mita 100 upande mwingine, pawe pako salama kabisa.
Sasa hivi majani yafanyaje? Yameota mengi, itapelekea watu kushindwa kufanya makazi yao, kwa sababu maji yakijaa pale juu watu watashindwa kuvuka. Labda mtu mwingine anakuta ana mgonjwa, kwa hata atashindwa kuvuka kuwaisha mgonjwa wake wapi? Hospitali.
Daraja hili hapa limejaa uchafu sana na isitoshe limejaa tope. Kwa hiyo ina maana kuna muda fulani linafikia hatua wananchi wanashindwa kufika katika hospitali ya rufaa.
Mkoani Dar es Salaam, baadhi ya wananchi wameeleza jinsi mvua zilivyokwamisha shughuli zao.
Inatukera sana hii hali. Sisi tunaomba serikali ifanye utaratibu wake ili mradi watu wapate fursa ya kwenda makazini.
Majira ya alfajiri tumekuja hapo, daladala yetu ikaa bahati mbaya ilizima. Sasa ilivyozima ikaa ndo maji yanaendelea kuwa mengi.
Kwa sasa hivi kwanza watengeneze daraja la watu kwenda kwa miguu, wanapata shida. Kuna wengine wanazungukia Magomeni, wengine wanazungukia wapi, imekuwa shida.
Mkoani Morogoro, maelekezo yakatolewa kwa wananchi wanaoishi kando ya mito.
Maji yametuingilia kutoka saa 10 usiku. Mimi mwenyewe nimeharibikiwa na unga umeloa maji, magodoro yameloa, vyombo vingine vimekwenda na maji.
Vimechukuliwa vitu vyote vilivyokuwa ndani, hakuna chochote kilichobaki ndani. Usalama kwetu mdogo kutokana na maji bado yapo yanaendelea kutoka.
Wale ambao wako kwenye maji watoke. Kuna nyumba ambazo zimejaa maji, tumeenda kuwaokoa watu. Wengine sasa, nishayazoea mheshimiwa, tutakuja kuwatoa. Tutakuja kuwatoa. Kwa nitoe wito kwa wananchi wote ambao nyumba zao zimezingirwa na maji na tuendelee kufanya maokozi katika maeneo yao, watii wito.
Huko mkoani Mbeya, waathirika wa maporomoko ya matope kutoka mlima Kawetere waliokuwa wamehifadhiwa katika shule ya msingi Tambukareli tangu Aprili 14 mwaka huu wameondolewa baada ya kukabidhiwa misaada inayoweza kuwatosha kwa miezi mitatu. Rebecca Mbembela, Azam News.